Kaunti ya Makueni ambapo Waziri wa Utalii na Wanyamapori Penina Malonza amejiunga na viongozi wengine katika kaunti hiyo kuregesha mkono kwa umma katika shughuli za ujenzi wa madarasa ya shule na vilevile ugavi wa chakula kwa wasiojiweza. Ila kwa sasa tujiunge na mwanahabari wetu Kevin Silu ambaye anafuatilia hafla hiyo, atupe mengi zaidi. Silu.
Naam, asante sana. Kama vile umesema Lofty, ni kweli kwa sasa tuko katika shule ya msingi ya Kalamba ambapo hapa Penina Malonza ambaye ni waziri wa utalii amefika hapa na viongozi wengine wa mrengo wa UDA kuweza kufanya mchango wa shule na pia ugawi wa chakula katika vyule ama shule ambazo ziko katika kaunti ya Makueni, na ni kwa watahiniwa wale watakuwa wanafanya mtihani mwezi wa Oktoba. Basi moja kwa moja tuungane na baadhi ya viongozi ambao wako hapa, labda tuweze kuzungumza, tuelewe. Labda umefika hapa ni mara ya pili labda kufika katika eneo hili, tukijua kwamba wiki iliyopita ulifika tena Makueni, labda una nini la kufanya katika kaunti ya Makueni?
Nashukuru sana. Mimi ni waziri wa utalii, wanyamapori na turathi zetu, na leo hii niko Makueni, kanisa la kwanza ambalo ndilo lilianzishwa na wale mishonari katika inland, upande wa mainland baada ya kule Rabai. Na hivi leo nikiwa hapa, yule PS wangu yuko pale Rabai ambapo yule mwanzilishi wa kwanza alianzia hapo, ndio Peter Scott Cameron akaja hapa. Kwa hivyo niko hapa kwa mambo matatu. Niko hapa kwanza kwa kujumuika pamoja na viongozi wote wa Makueni ili wakuje warudishe asanti kwa watu wa Makueni kwa njia ya kulete mradi wa kipekee wa kujengea shule hili la Makueni madarasa matano, na vile vile kuangalia mashule yetu. Tunajua upande huu Ukambani kuna ukame wa chakula, kuna uhaba wa chakula, kwa hivyo wanasaidia kidogo kupeana chakula na maendeleo mengine. Jambo la pili, niko hapa kwa sababu ya utalii. Kwanza kuona hili kanisa, kwa sababu ninataka kuanzisha ile na watu wao. Kama hivi niko hapa, nimepewa jukumu na nchi ya German ili niwasaidie kuona, nitangulie kwanza nione mahali watu wao walizikwa, wale missionaries, kwa sababu wanataka kutembea huku. Kwa hivyo niko hapa kuona hii kanisa. Jambo la tatu, niko hapa kutoa pia hesabu ya serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi ni mwaka mmoja na siku 16 tangu achukue usukani wa nchi hii, na tuko hapa kuambia wananchi yale matakwa ambao walimpea na yale mambo ameweza kufanya kufikia wa leo. Na mwisho kabisa, mimi kabla niingie siasa ama niingie kule kaunti ya Kitui, nilitoka shirika la Compassion International, na kazi yangu ya mwisho katika shirika hilo la Compassion ilikuwa ni kufungua cluster ya hapa Makueni, ambapo niliweza kuwapea miradi 12 inasaidia watoto zaidi ya 5,400, na moja hapo tukapeana hapa. Kwa hivyo niko na furaha zaidi.
Asante sana. Ukiniruhusu nitazungumza na mratibu wa UDA hapa. Tumeona kwamba umefanya hii mkutano mara kwa mara. Labda kwa nini huu mkutano umekuwa Makueni sasa mara ya pili?
Asante kwa majina, naitwa James Mbaluka. Sisi tunaenda katika kila sehemu ya Makueni, Makueni County. Tulianzia na Kilome constituency, leo tuko hapa Makueni constituency, na jambo la muhimu kwanza ni kuambia watu wa sehemu